Ni saa 2 kamili saa za mtukufu wa Maka sawia na saa zetu za Afrika Mashariki. Karibu kwenye kipindi chako kipendacho cha Mawimbi ya Lugha ambacho kuja kwako kila siku ya Jumapili saa 2 kwenye kituo chetu cha KUTV. Naam, mie ni nahodha wako Padironga na leo tumewaandalia mengi ya kujaa na kupwaa. Hapa studioni tupo na magwiji ambao ni chipukizi, walimu waliokubuhu, waandishi wote ambao ni wasana lugha na ni wasomi katika chuo cha KU na tuna mengi ambayo tunakwenda kudadavua. Naam, karibu kaka, uhali gani?
Kwa salama.
Mhm.
Naam.
Aha, unaona umewanda kweli.
Naam.
Karibu studioni, sijui tokako kwema.
Asante. Ah, huku kwema.
Mhm.
Naam.
Naam. Labda kwa mtazamo wako na labda ile hali ya kwako wewe kwamba umefika, umeonaje kule kufika kwako hapa?
Nimehisi yani nimefurahia mwito huo kwa sababu nimeona ni kama hiyo ni kama historia kwa sababu wengi wamekosa nafasi ya kufika huku, lakini kama nimepata nafasi nampa tu Jalali.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Asante.
Labda kwa ufupi mweleze mtazamaji wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Evans Okoth.
Mhm.
Mimi ni mwalimu katika Chuo Kikuu cha Kenyatta na ni mkazi wa Kisumu.
Naam. I see.
Naam.
Mhm. Mhm. Labda unachofanya sasa hivi.
Asante. Kwa sasa bado mimi mwanafunzi, ndio nimemaliza shule na bado tukiwa huko nje, si unajua ni kama wanavyosema wahenga, mshoni asichagua nguo.
Mhm. Naam. Mhm. Aha.
Naam, kichote tu unapata unapitia nayo, ila tu upate riziki.
Mhm. Mhm.
Naam, naam,
Vizuri. Habiba, karibu kwenye kipindi.
Asante.
Labda jina lako na utokako na ile tasnia.
Kwa majina naitwa Maruti Esther.
Mhm.
Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta na ni mkazi wa Bungoma, natoka sehemu ya Bungoma County.
Naam. Mhm.
Na nimeshukuru sana kwa kupata fursa ya kukuja katika studioni.
Mhm. Naam.
Ni nafasi ambayo najua kila watu wengi sana wangependa kufika, lakini ni wachache ambao hufika. Sasa nashukuru kwa nafasi hii.
Naam. Mhm.
Na
Kwako Kiswahili ni kipi?
kwangu mimi lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo inaendelea kukua, inapanuka kila kuchao.
Mhm. Naam.
Na unapoona kama wakati huu lugha ya Kiswahili imechaguliwa kuwa lugha rasmi nchini Kenya na pia hata mataifa mengine ya kigeni yanaangazia sana umuhimu wa kujua ama kujifunza lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam. Mhm.
Na lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo hutuleta pamoja sisi kama watu wanaozungumza Kiswahili.
Mhm. Mhm.
Unapoangalia nchi tofauti kama nchi ya Tanzania, Uganda sasa hivi pia wanafunza Kiswahili na pia Kenya, hiyo inaleta ushirikiano baina yetu, na ndiposa niliamua kusoma hili.
Naam. I see. Hans Habiba pale anajaribu kututajia umuhimu wa Kiswahili katika jamii.
naam.
Labda kichango chako kuhusu swala hili la umuhimu. Hili la umuhimu.
Kiswahili, unajua wengi husoma Kiswahili kwa bila kujua hatima.
Naam. Mhm.
Sababu ya kimsingi ambacho watu lazima mtu kuzingatia anaposoma Kiswahili ama kinachomfanya akipende huwa ni sababu mbili.
Mhm. Mhm.
Sababu ya kwanza itakuwa ni sababu ya kiushirikiano.
Mhm. Ah.
Ndiposa unasoma Kiswahili ili uweze kushirikiana na wanaozungumza lugha hiyo.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio cha msingi.
Mhm.
Na sio kukisoma kwa kimatumizi, kwa sababu tena unajua tena ukikosa kazi utakuwa ni hata kama umekuwa umebobea sana, utakuwa umekaa nyumbani na Kiswahili chako ndio hiyo inafifia.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Sasa kilichonichochea zaidi nikapenda Kiswahili sana kilikuwa ni nilipenda wazawa wanaozungumza wazawa wa lugha hiyo.
Mhm. Mhm. Naam.
Kulikuwa na wanafunzi waliokuwa wamebobea huko nyumbani, walikuwa wanazungumzia sanifu, japo unajua tena kwa sasa tena unapata tena lugha ya Sheng imeathiri kwa kiasi kikubwa lugha ya Kiswahili.
Mhm. Naam.
Hicho ndio kilichonichochea, kilichokuwa kichocheo kwangu zaidi.
Mhm.
Alafu tena kichocheo cha pili ambacho ni si maana sana kwangu kilikuwa ni kimatumizi, kwa sababu hiyo inakuwa kama sababu ya pili.
Mhm. Mhm. I see.
Kuna mhadhiri mmoja tunatoka naye nyumbani, alikuwa anapenda Kiswahili sana na ameandika vitabu na vitabu vyake ukisoma Unapata vitu vingi ambavyo huko umevielewa.
Mhm.
Jinsi alivyotumia lugha kwa ufasaha, alivyoweka tumia ngeli, jinsi hata anavyozungumza na watu.
Naam.
Ilinichochea sana kupenda.
Naam, mtazamaji, hayo yalikuwa ni ya ngoso tu, lakini sasa hivi tunazamia mada. Habiba, sajili ndio mada yetu ya leo ambayo tumeipa kipaumbele. Na kabla ya sajili, tungependa kumweleza yule mtazamaji labda isimu jamii ni nini?
Sasa kwa maoni yangu, isimu jamii ni taaluma ambayo inachunguza jinsi ambavyo lugha inatumika na jamii fulani ama lugha inavyotumika katika jamii. Hivyo sasa unaweza pata kuwa katika kila jamii kuna lugha ambayo inatumika. Unaweza pata kuwa kama mimi natoka kule sehemu ya Bungoma, sehemu hiyo tunazungumza Kibukusu ama Kiluhya. Unaona kuwa sasa Kiluhya ni lugha ambayo sisi tunatumia kupitisha ujumbe baina yetu.
Labda waweza kuongezea kuhusu maana isimu jamii.
Naam.
Naam. Isimu jamii ni taaluma inayochunguza jinsi lugha inavyohusiana na jamii. Yaani jinsi jamii inavyotumia lugha. Jamii inaweza tumia lugha katika mawasiliano ya kila siku. Jamii inaweza tumia lugha kuelewa utamaduni, kwa sababu unajua tena wanasema hakuna asili mbovu. Naam, wanajamii wanatangamana kutumia lugha ili kuwasiliana.
Naam.
Naam, tena jamii tena wanatumia lugha kujua kaida zinazoongoza lugha, na kaida hizo ndizo zinazowasaidia kuelewa mila na desturi. Naam, tena kwa kuongezea kidogo, isimu na isimu jamii imegawika katika vipande viwili.
Naam.
Isimu tunapata isimu ni usayansi unaochunguza lugha, si ndio?
I see. Naam.
Naam, alafu jamii sasa ni mkusanyiko wa watu katika eneo fulani, si ndio?
Hivi umuhimu wa isimu jamii katika yale mazingira yetu, labda uchangie kidogo.
Kwangu mimi, kutokana na kuwa tumesema isimu jamii ni taaluma ambayo inachunguza jinsi ambavyo uhusiano uliopo baina ya lugha na wanajamii.
Naam.
Umuhimu wake ni kuwa kwanza isimu jamii inaweza kubainisha kundi fulani la watu, kwa sababu tunajua kuwa kama kuna kundi fulani la watu ambao wanazungumza lugha moja, tutaweza kuelewa kuwa hili ni kundi ama ni jamii lugha ya Wakikuyu ama jamii lugha ya Waluhya.
Naam. Naam.
Alafu vile vile katika isimu jamii tunaona kuwa watu wanapotumia lugha kuna zile kaida ambazo wanajifunza wanapotumia lugha.
Naam.
Kama lugha ambayo wanazungumza inapaswa iwe na ya heshima, kama mfano sajili ya mzazi na mtoto, sajili ya nyumbani ambapo kuna mzazi na mtoto ama wazazi na watoto.
Naam.
Watoto wanapozungumza na wazazi huwa wanatumia lugha ambayo ni ya heshima, lugha ambayo ni ya kunyenyekea, ndiposa wazazi wakiweze kuwasikiliza. Umri.
Swala la heshima kwa sasa hivi, mzazi, mwanafunzi na mwalimu, unaonaje? Ni nani anachangia kuhusu udororaji wa heshima kati ya hawa jamaa watatu?
Kwangu mimi ninaona inategemea. Inaweza tegemea jinsi ambavyo mzazi amelea mtoto. Mzazi akimlea mtoto kwa njia ambayo inafaa, mtoto anajua mambo ambayo anapaswa kufanya na yale ambayo hapaswi kufanya.
Naam.
Na hivyo basi unapoangalia kuwa mtoto akienda shuleni, kama mzazi amemlea kwa njia inayostahili, basi mtoto atakuwa na heshima kwa mwalimu na pia atamsikiliza mwalimu.
Naam.
Lakini kama mzazi hajalea mtoto kwa njia ambayo inastahili, njia ya kiheshima, na hiyo itakuwa changamoto kwa mwalimu kwa kuweza kumfunza mtoto huyo.
Naam.
Na vile vile pia unaona kuwa kwa kauli Kwa upande mwingine, mwalimu pia huchangia kukua kwa huyu mtoto ama kwa hawa wanafunzi, kwa sababu wakati mwingine unaona kuwa umepeleka mwanafunzi ama mtoto wako katika chuo fulani, ila anaporejea nyumbani tabia ni tofauti.
Naam. Naam. Naam.
Amekuwa kama tuseme anaweza anza kuvuta bangi. Inamaanisha kuwa katika shule hiyo hakuna kaida ambazo zinatiliwa mkazo na walimu ama mwalimu mkuu, ama kama walimu wamezembea, walimu hawana motisha katika maisha ya kufunza, ya kuhakikisha kuwa wanafunzi hawa wanakuwa watu bora katika maisha, inakuwa changamoto.
Naam.
Labda dada hapa alikuwa anashughulikia kuhusu swala la utepetevu wa kati ya mwalimu, mwanafunzi na mzazi.
Naam. Naam. Naam.
Wewe unaonaje?
Wahenga wanasema samaki
Mhm.
Wahenga wanasema
mkunje ngali mbichi.
Naam.
Na hapo ndio nitaanza kuzamia,
samaki mkunje ngali mbichi, na hapo ndio
Mhm.
kwa sababu utapata ni labda utapata ni mtoto ama
nitaanza kuzamia, kwa sababu utapata ni labda utapata ni
Mhm.
niseme mwanafunzi
mtoto ama niseme
Naam.
akiwa bado mdogo,
mwanafunzi
Mhm.
jinsi anavyoelewa na wazazi wake
akiwa bado mdogo, jinsi anavyoelewa na
Mhm.
ndivyo anavyokuwa ukubwani.
wazazi wake ndivyo anavyokuwa ukubwani.
Mhm.
Lakini tena wacha nielezee kidogo.
Lakini tena wacha nielezee
Naam.
Utapata mtoto, mzazi anapomwacha mtoto anafanya vitendo hasi akiwa
kidogo. Utapata mtoto mzazi anapomwacha mtoto anafanya
Mhm.
bado mchanga,
vitendo hasi akiwa bado
Naam.
lakini akose kumrudi.
mchanga, lakini akose kumrudi, mtoto huyu ataendelea na hizo tabia zake. Lakini unajua mtoto akiwa mdogo akifanya kitu, hiyo maneno ya kumwengaenga na kumpapasa huenda ikamwathiri akiwa mdogo, akiwa ukubwani, kwa sababu tena ukubwani huko tena unapata tena wanasema mumunye waharibikiwa ukubwani.
Ukubwani.
Huenda huyu mtoto amelelewa vizuri, amelelewa vizuri, amefunzwa haya yote, lakini tena akiwa huko tena, si unajua tena kuna umri wa kubalehe.
Naam.
Amebalehe akiwa umri wa miaka 15. Tena hapo tena ndio hiyo ameanza kuingia na kuiga tabia ya wengine. Huenda akaharibika kutokana na yale anayoyaona.
I see.
Na tena hutegemea mazingira. Mazingira pia yanachangia pakubwa, kwa sababu tena mazingira ya nyumbani, ya mjini ama niseme mjini ama nyumbani, yanaweza kuwa tofauti, kwa sababu unajua tena wanasema wanafunzi ama watoto wanaolelewa mjini, wengi wao wamekosa heshima.
Naam. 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 Naam.
Sijui ni kasumba ama tu ni ya ukweli, lakini tutajua.
Naam.
Lakini huko mashambani ni watoto hufunzwa heshima sana, ndiposa hata hawezi pita mtu mzima bila kumsabahi.
Aha.
Huku nao unasema hata lugha anatumia kusabahi, utasikia maneno kama vipi na mtu mzima. Naam.
Tuchangie tu kidogo kuhusu istilahi moja ya isimu jamii, moja tu kwa haraka upesi, manake muda.
Sawa.
Naam.
Kwangu istilahi moja ni Kwangu istilahi moja ni lahaja, na lahaja ni vijilugha vidogo vidogo ambavyo vinapatikana katika
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza pata kuwa katika jamii ama maeneo ya pwani kuna
lugha moja kuu. Unaweza pata kuwa katika jamii ama
Mhm.
lahaja tofauti tofauti.
maeneo ya
Labda nikukate kalima kidogo, alafu tunarejea pale pale ulipokuwa ukishughulikia. Mtazamaji, kipindi hewani Mawimbi ya Lugha, kipindi kitamu kamani. Wacha tumeze tama la maji, alafu tunarudi muda usio kwa mrefu.